Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha maswali na majibu kutoka mtandaoni. Leo katika kipindi hichi utapata fursa ya kujua masuala mbalimbali yanayohusu maswali mnayouliza kupitia mitandao yetu ya kijamii, yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Bado nakukumbusha kuhusiana na Umoja wa Mabloga Tanzania.
Je, una ndoto ya kuwa mpiga picha bora na sio bora mpiga picha? Bado haujachelewa. Umoja wa Mabloga wa Kiislamu Tanzania wanakuletea mafunzo ya kukuongezea uwezo na maarifa ya kukupa elimu juu ya utumiaji wa kamera, sheria za kamera pamoja na kuhariri. Kozi hii ni kwa watu wote. Lengo ni kutimiza ndoto zako, kwani hata kama haujui matumizi ya kamera utajua kwa muda mchache. Fomu zinapatikana ofisini kwetu kwa shilingi 5,000 tu na ada zetu ni nafuu sana. Kubwa zaidi, ukimaliza kozi utapata na cheti. Wai sasa, nafasi ni chache. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kupitia namba 0623669912.
Na moja kwa moja tunaenda katika kipindi chetu na tunaanzia katika mtandao wa Instagram. Na kipindi chetu leo kinahusu mambo ambayo yameruhusiwa kwa mfungaji. Katika Instagram naona Asani Ali anauliza, je, nini hukumu ya kupiga bomba wakati ukiwa kwenye swaumu? Anauliza kwamba je, nini hukumu ya kupiga bomba wakati ukiwa kwenye swaumu?
Lakini pia wa minha aidha ma yudkhalu fi duburi min ajli alilmi bihararati almarid wa ma ashbaha dhalik. Lakini katika hili hili pia kinaingia pia kitu kingine ambacho ni katika aina ya vitu ambavyo wanavitumia, vipimo wanavyovitumia madaktari. Anaweza akaingia mtu mgonjwa akaja hospitalini, kila wakimpima homa yake hawajui joto lake liko vipi. Kwa hiyo inabidi kuna kifaa kinaingizwa katika tupu yake ya nyuma ili kutizama kiasi cha joto lipoje. Fakullu hadha la yuftir, yote haya hayamfunguzi. Vyote hivi havifanyi nini? Havimfunguzi mtu.
Na katika ukurasa wetu wa Facebook namuona Amina Saidi anauliza, je, ni haramu kunyoa nywele sehemu za siri na kukata kucha ukiwa na swaumu au umefunga? Anauliza, je, ni haramu kunyoa nywele sehemu za siri na kukata kucha ukiwa na swaumu?
Kunyofoa nywele za makwapa au Kiswahili kifupi kunyoa nywele za kwenye vikwapa si haramu kwa aliyefunga, anaruhusiwa kunyoa kwenye kikwapa. Nywele za makwapani kunyoa si sunna. Sunna uzinyofoe. Sunna uzinyofoe kama unaweza. Watu kuna zile nini, siku hizi vilainishi viko vingi, watu wanatia, lakini si dawa zenye madhara. Siku kuna wengine, kuna vitu wanapakaa, baada ya muda anaacha kwa muda kadhaa, akizivuta tu zatoka zenyewe. Ni yapi madhara ya kutumia viwembe na mfano wake kwenye makwapa? Kwanza, sehemu zile zinakuwa nyeusi sana, zinakuwa nyeusi, na wengi hatuwezi siku hizi kunyofoa na nini na mikono. Wengine zamani watu wanatumia majivu. Majivu haya mtu anaweka, baada ya muda anafanya nini? Ananyofua na zinatoka. Lakini ndio hivyo, uwe mvumilivu. Lakini wakasu sharib, kupunguza masharubu, wa halqul ana, na kunyoa nywele za sehemu za siri, wa taklimu ladhafiri, yafaa pia kwa mfungaji kupunguza kucha, wa tarjil, na kutana nywele zake, wa halqu shuuri rasi rajul, na kunyoa nywele yani mwanamume. Lakini mwanamke yeye kama tunavyofahamu ni haramu kwake kunyoa nywele mpaka kwa nini? Kwa dharura. Mwanamke hairuhusiwi kunyoa nywele zake. Hadhihi kulluha, vyote hivi hakuna makatazo kwa mfungaji. Kwa hatuna nafasi ya kuwa kama vichaa tukiwa tumefunga, mtu nakuta nywele hanyoi, akati kucha, ukimwona nywele za sehemu za siri ndo kabisa mpaka Ramadhani ishe. Lakini pia nywele za kwenye vikwapa ndo usiseme. Yani watu wanaona kama kufanya hivi nini ni haramu kwao wakiwa wamefunga, lakini Uislamu ndio maana ukaita vitu hivi ni katika maumbile yetu.
Kwa sababu hata mwanadamu ili maumbile yake yakae vizuri lazima avitekeleze vitu hivi. Kwa nini? Mfano, na mtu akiacha nywele za kwenye vikwapa zinasababisha harufu mbaya, kuchafua nguo zake. Utamwona mtu hata nguo zake kanzu utaziona zina alama tupo. Lakini pia madhara pia ya mtu kutopunguza masharubu, mtu itatokea sehemu natakiwa munywe kwenye chombo kimoja watu wengi, wewe yani ukiingiza tu kwenye kikombe yale masharubu ya shabaki, mtu akiona hivi anakereka. Lakini pia yanakuweka katika sura, yani muonekano usio mzuri. Lakini pia mtu kutonyoa nywele za sehemu za siri zinasababisha harufu. Ndio maana Mtume akatufundisha watu wasiache nywele hizo chini ya yani zaidi ya siku 40, zaidi ya siku 40. Japo sasa hivi kulingana na utandawazi kwamba imeonekana ni fashion, lakini sisi Kiislamu haifai, ni katika vitu ambavyo Uislamu umetukataza. Lakini pia kurefusha makucha ni katika vitu ambavyo Uislamu sisi umetukataza. Umetuambia sisi natakiwa kucha zetu tuzipunguze katika kila siku ya nini? Ijumaa ama Alhamis. Ijumaa ama Alhamis ni siku kwa Muislamu kufanya usafi. Ni siku kwa Muislamu kufanya nini? Usafi. Sasa utakuta watu sasa hivi kucha mtu ziko hivi. Tena anakwambia hii silaha yangu kabisa hii. Silaha yangu na naichoma na mafuta. Kwa unakuta mtu anapata tabu, anaichoma hii kucha na mafuta mpaka inakuwa ngumu. Na anakwambia nikikugusa nayo tu lazima uniachie, lazima uniachie. Haya Uislamu haukutufundisha. Haukutufundisha wewe hukupewa silaha ya kucha. Kucha ni katika vitu ambavyo Uislamu umetuambia atakuwa viondoshwe katika miili yetu, ziwe katika wajihi ambao sheria inataka.
Katika ukurasa wa Twitter, Fatuma Makono anauliza, je, inafaa mwanamke kutumia dawa ya kuzuia damu ya hedhi ili kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani? Fatuma Makono anasema, je, inafaa mwanamke kutumia dawa ya kuzuia damu ya hedhi ili kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Ikiwa zitakuwa hazina madhara, mwanamke anaruhusiwa kutumia kuzuia siku zake ili afunge. Tupo. Hili ni kwa madhhabu ya mwenye kitabu nilichokuwa natafuta aya na kuambieni. Lakini wanaochuoni wengi wanakataza na kusema kwamba bora mwanamke abakie katika ada yake asiizuie, kwa sababu hakuna mpaka sasa dawa ambayo imeaminika kwamba haina nini, haina madhara kwa mwanamke kufanya hivyo. Dawa zote zimeonekana zina nini, zina madhara kwa mwanamke. Iliyo bora ili kukimbilia wajibu alafu akajidhuru yeye, ambaye atahangaika maisha yake akasababisha kansa akasababisha nini, atahesabika mwanamke huyu amejiua mwenyewe, amejiua mwenyewe. Na Uislamu umetukataza wala tulqu biaidikum ila tahluka, na wala msijitumbukize katika maangamivu kwa mikono yenu. Kwa hili lina angalizo pale ambapo dawa hizo zitakuwa hazina madhara.
Mwisho wa kipindi hiki ndio mwendelezo wa vipindi vijavyo. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika channel zetu kupata habari na kujua maswali, majibu ya maswali yenu. Asante na kwa heri.